Nataka niombe vijana. Vijana nataka niwaombe sana. Kuna siasa ambayo imekuwa muda mrefu kwa vijana sisi, na the end of the days tunabaki bila kutajirika, tunabaki na umaskini. Vijana, siku ya Jumamosi Rigathi Gachagua aliita vyombo za habari. Na alipoita vyombo za habari ya kwamba alikuwa anataka kutangaza chama chake kirasmi ya kisiasa. Na kumbe Geoffrey Gachagua alikuwa na mpangilio yake binafsi ya kuleta vurugu kati ya Kikuyu na Mkikuyu. Na nataka kuomba vijana kutoka Milima Kenya ya kwamba mara mingi mumetumika ya kwamba Raila Odinga ni mchawi, Raila Odinga umundu muguruki. Raila hayuko kwa siasa ya Kenya, Raila anaenda African Union. Rigathi Gachagua kuchaguliwa kama naibu rais mwaka 2022 na William Ruto, jukumu lake rasmi ilikuwa ni kumtukana Uhuru Kenyatta na kudhalilisha Mama Ngina na kutukana Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio jukumu ambayo alipewa Rigathi Gachagua. Na kwa sababu hakukaa sana pale, kwa sababu hakujua kwamba Raila Odinga ako na uwezo wa kisiasa kumliko, ikabidi Rigathi Gachagua akafurushwa. Nataka kuomba Wakikuyu wenzangu ambao ni Wakenya kama mimi wanalipa ushuru ya kwamba siasa ya 2027 msikubaliwa kuambia Ruto ni mbaya bila kuambia makosa yake. Siasa ya 2007 usijaribu kutumika wewe Mkikuyu mdogo kwa sababu Gachagua anataka umaarufu ya kisiasa na ufalme ya kisiasa. Ningependa kuomba Wakikuyu ya kwamba tuchague kiongozi mwaka 2027, ila tusitumike kama kawaida ya kwamba jinsi ya kwamba hule ni mbaya, hule hatupendi. Rigathi Gachagua hafai kukuwa kiongozi wa Mkikuyu, na Rigathi Gachagua hafai kukuwa kiongozi wa Mkenya wowote hapa taifa letu ya Kenya, kwa sababu hana tajriba ya uongozi. Hana tajriba. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye is a local politician. Wacha niweke hivyo. Najua wengi watakasirika, lakini hiyo ndio ukweli ya mambo. Rigathi Gachagua ameita vyombo za habari kwake nyumbani wa Munyoro. Rigathi Gachagua anazungumza lugha ya mama. Lakini cha muhimu ambayo Rigathi Gachagua anazungumza ya kwamba iwapo kuna wale ambao watampinga Milima Kenya, yuko tayari kununua rungu ili wafuasi wake wakabiliana wale ambao wanampiga Milima Kenya. Jambo ambalo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hajawahi tamka kwa mdomo yake. Jambo ambalo Mheshimiwa Maina Njenga ambaye anaitwa Mungiki hajawahi tamka kwa kinywa chake. Rigathi Gachagua mwaka 2023 Disemba tarehe 31, Rigathi Gachagua alituma maaskari kushika vijana wa Kikuyu zaidi ya 250 kule Nyeri kwa hafla ya Mheshimiwa Maina Njenga ya maombi. Wale walikuwa wanashikwa, iwapo kitambulisho yako ilikuwa nasema Murang'a, Kiambu, Kajiado, Nyandarua, unakamatwa. Meru, Embu, unakamatwa. Nairobi, unakamatwa. Swali ambalo nilikuwa nauliza, kuna Wakikuyu hafai kuenda mkutano Nyeri na ukosefu ya uongozi yenye Gachagua alikuwa anajaribu kudhihirisha kwake hana uongozi. Hakuna jinsi utashika vijana wenzenu kwa sababu wewe ni deputy president, kwa sababu unataka kuwa kingpin ya Wakikuyu. Sasa unajaribu kukandamiza vijana kwa sababu hao vijana wamekataa kukusikiza. Shida ya Gachagua ambayo nayo leo ni Gachagua alijitakia. Gachagua aliingia na kiburi. Gachagua huyu mmoja ni mtu ambaye alichangia sana mbuzi ya Mama Ngina kuibiwa kule bypass Ruiru, kwa sababu alikuwa the deputy president, kwa sababu alikuwa anataka kuambia Uhuru Kenyatta mama yake kwamba I'm more powerful kukuliko. Lakini the end of the day Gachagua sasa anaitwa aliyekuwa naibu rais kwa sababu ukosefu ya uongozi ndani mwake. Ukosefu ya uongozi ndani ya Gachagua ndio anazidi kudhihirika. Gachagua badala aambie wale vijana ya kwamba hawa mandugu zenu wako katika kwenye mirengo mwingine, Mimi ninaomba ya kwamba tupatane ili tuongeleshane, ili kila mtu afanye siasa yake, lakini Gachagua anazidi kupiganisha Mkikuyu na Mkikuyu kwa sababu anataka kukua kingpin yenye Gachagua hawezi kuwa Mlima Kenya kama Uhuru Kenyatta bado yuko hai. Haiwezekani. The same same hakuna mtu anaweza kuwa kingpin kule Luo Nyanza kama Raila Odinga bado ako hai. The same same hakuna mtu anaweza kuwa kingpin kule Rift Valley kama William Ruto bado hako hai. Gachagua hana uongozi ndani mwake. Iwapo unaamini ya kwamba Gachagua wewe Mkikuyu hauna uongozi, Gachagua hafai kuongoza Mkikuyu. Mkikuyu anafaa kuongozwa mtu ambaye ni mweledi, anajua Kikuyu anataka nini na anajua Kikuyu anafaa kuunganishwa na Wakenya wengine. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe video, like video, comment kwenye comment section. Jambo ambalo namalizia kwamba haya ndiyo jambo ambayo umeonekana pia kule maeneo ya Western Region wakati Rashid Echesa aliyekuwa waziri wa mchezo ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta wanapiganisha vijana na mbunge Nabulindo. Jambo ambalo ni ya fedhea, jambo ambalo ni ya uchungu, jambo ambalo ya kutamausha, jambo ambalo haina mwelekeo. People like Echesa ndio people like Rigathi Gachagua. People like Nabulindo ni watu wanafaa kukamatwa, lakini unaona kwamba idara ya usalama hawazungumuzi, hawasemi lolote kwa sababu wanajua kwamba wako na godfather ambao wanawalinda kina Rashid Echesa. Nataka kuambia vijana tuache kutumika kama chombo ya kufuruga amani kati yetu sisi kama vijana, kati yetu na wazazi wetu, kati yetu na mandugu zetu. Ningependa kuomba vijana mahali pote tulipo, tukataa unyama na ubabe kama haya. Tujaribu kuleta usawa ya kwamba sisi ndio tutakuwa maskini, hawa vigogo wanaiba pesa zetu, wananunua nayo magari mazito, lakini sisi tunabaki kuvuta bangi na kukunywa chang'aa na kukosa matibabu kamili kwa sababu wamekula hadi dawa ambayo inafaa kupelekwa ndani ya hospitali zetu. Nataka kuomba mandugu zetu mahali pote mlipo, tuache kutumika vijana. Uchaguzi inayokuja mwaka 2007 ni uchaguzi ambayo inafaa kuweka vijana katika kwenye madaraka, sio kutumika vijana kuleta vurugu. Inafaa uchaguzi wa mwaka 2007 ni uchaguzi ya kuleta revolution, economic revolution na wakati ya kutafuta kazi. Inafaa tuchague viongozi ambao wanafaa kuebuni makampuni, sio viongozi wanaua makampuni zetu. Langu jina ni Mjukuu. Naomba vijana tuache kutumika kama chombo kupigana sisi kwa sisi. Tutafute vyeo kwa sababu tumesoma na tuko na capacity. Uchaguzi inayokuja ni uchaguzi is about common mwananchi, it's not about leaders. Mimi nawahimiza vijana tupendana na tuache virugo. Mwanasiasa akileta pesa kula, lakini usikubali kupiga ndugu yako, kwa sababu huyu mwanasiasa hutakula kwake, lakini huyu ndugu yako ambaye anampiga utakula kwake. Tafakari ya babu.